Mambo vipi mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia, karibu tena kwenye GPS. Nipo na Ali Masubi pamoja na DJ Sma. Sma, jana naona ulikuwa kwenye kikao cha ma DJ, kikao muhimu kabisa.
Yes, kilikuwa kikao cha muhimu sana kwa sababu hatimaye rasmi sasa hivi tuna chama ambacho kinatambuliwa na serikali, tuna cheti chetu, tuna uongozi. Jana ilikuwa ndo kikao cha kwanza cha kutambulisha kwa wanachama kwamba sasa hivi sisi ni chama ambacho tunafahamika Tanzania DJs Community, na ilikuwa ni ule mkutano kila chama waga kina mkutano ule wa general meeting ile. Umeona? Ndio hiyo watu walikuja pale, ilikuwa ina mwitikio mzuri na safu ya uongozi ikatambulishwa pale, kila mtu na majukumu yake, iko chini ya Peter Mo, na ilikuwa ni nzuri na nafarijika kwa sababu hichi ndo kitu wanawaambia watu siku zote. Kuna watu ambao kazi yao kukaa kulalamika kulalamika kulalamika, ambao ni walalamishi, alafu kuna wale ambao wanaitwa doers, ambao ni wafanyaji. Kwa hiyo nashukuru Mungu, yani so far imeenda vizuri, yani nafarijika na kwa mwaka huu nashukuru mimi kama DJ Sma, kama Mtanzania nimefanya vitu kadhaa ambavyo vimeleta tija. Kuna ile Fikra Zinduka ambao ulikuwepo pale, kuna hiyo upande wa drones, tumekaa na vijana wa drones, tumeenda Nairobi kule kwa sababu ya kufanya. Kwa hiyo naweza nikamwambia tu watu wenzangu kwamba badala ya watu kukaa kulalamika, kuna vitu ambavyo tunaweza tukavifanya na vikaleta tija. Ali juzi kanitumia faru, kitu kizuri sana, amekidesign vizuri. Kwa hiyo kuna watu ambao watabaki kukaa kulalamika na kuna watu ambao ni doers, ni wafanyaji. Umeona? Na nimefarijika, kuna ile big up sana kwa Zuchu. Nimesikitika sana pia kuona watu, people are very negative kuhusu ile issue ya Zuchu. Umeona? Kila mtu anakuja na maoni yake. Kwa hiyo natamani wao wafanye. Zuchu kafanya. Kama unaona kuna cha kuboresha unaweza ukaboresha, au kama unadhani hujaridhika na chake, njoo na cha kwako kifanye wewe, sio mwenzio kafanya then unaanza kusema. Umeona?
Kuponda.
Na nimependa sana leo, nimependa sana nani ile, nadhani hata uliona comment na umereply, bwana Bundi.
Ah, Mr. Bundi.
Mr. Bundi. Sasa nikasikiliza pale alafu nikaona anavyokutengeneza nikasema huyu ni Baby Sky kabisa. Yaani hii ikipigwa collabo ya Sky na Baby Sky, I say you both, wote wawili you have brilliant minds. Yaani mkikaa mkikutana mkaitoa ile, I say itakuwa, I believe itakuwa something very amazing.
Tafikiria tatengeneza ki episode fulani cha Mr. Ao pamoja na mkewe wakizungumza mambo, kwa sababu na explore unanijua vizuri mi ni mdau mkubwa sana wa AI na kila siku najifunza vitu vipya na explore sana pia upande huu wa hizi video ambazo of course sio kitu rahisi. Kwa hiyo nitafanya.
Inshallah. Naamini yani nimependa sana yani. Alafu hata quality yake yani sio mchezo, ile graphic yake top notch. Umeona?
HD kabisa.
And I know tushaongea behind the scene, it's not cheap at all kwa ambao hawafahamu, lakini the quality is worth the price.
Absolutely, absolutely. Kwa hiyo kama nilivyosema, basi nitaendelea kuexplore niweze kuona naweza kufanya vitu vingine ambavyo ni vya kuvutia zaidi kama ambavyo tumekuwa tukiona clips kwenye YouTube, Instagram ambazo zinavutia sana za matumizi ya AI. Na wewe mwenyewe ulini inspire ukaniambia inabidi ufanye hivi vitu.
Yeah, na nimependa sana tu yani ile adaption, mtu una adapt. Naamini bado SNS Premium it has something to offer na hii njia I think it's the right way forward. Na kabla tujaingia tumalizie nani Ali, nimepitia Faru, it's amazing. Yani umeitengeneza top notch graphics ulivyoitengeneza and everything, big up sana. Keep on pushing. Mi nasikia Mungu ndo anaijua, anaweza akaona. Nasikiaga raha sana nikiona mtu kafanya jambo productive. Unaona eh? Unajua hustler ni hustler na anaona hustle za mwenzie anavyo struggle na anavyowekeza na anavyofanya jambo. Kwa hiyo huwa najisikia raha sana nikiona, na nasikitika sana nikikutana na vijana ambao kazi yao kulalamika tu. Hakuna hichi, hakuna hichi, sisaidiwi hichi, sipewi hichi kitu ki. Yani wao ni very negative mentality and ni watu wa ovyo sana kukaa nao karibu. They will drag you down. So nafarijika kuwa karibu na watu ambao wako positive, na washikaji zangu wengine ambao pia wako nje ya SNS huku, najisikia faraja sana. Niwaambie wote, everybody, siwezi kuwataja wote, lakini nawapa maua yao na keep on pushing, keep on hustling. Hivi vitu vinawezekana.
Faru ulioizungumzia Ali hujailaunch bado, ni kitu bado kiko under construction.
Shukran sana ndugu yangu. Ya, bado sija launch na niwaambie tu ndugu zangu wana SNS, wamesikia tu Sma anasema Faru. Faru ni kirefu cha Foresight for Analysis and Regional Understanding. Hiyo itakuwa ni think tank yetu hapa, kwa sababu sisi tunafanya uchambuzi, sio, lakini lazima tuwe tuna platform ambayo inaweza ikatutambulisha sio tu Tanzania, nje ya mipaka ya Tanzania. Utahitajika ufanye analysis labda Al Jazeera, utahitajika ufanye analysis labda kwenye taasisi kubwa kubwa huko, lakini unafanya on what basis? Wewe ni una research gani? Una article gani? Kwa hiyo tumekuja na Faru. Mwisho wa siku lazima tushauri serikali yetu, lakini huwezi ukashauri kwa kupiga kelele, huwezi ukashauri kwa marungu. Lazima kuwepo kuna platform ambayo inaweza ikatoa ule ushauri rasmi kabisa. Kwa hiyo Faru inaweza ikafanya hayo yote katika domain zote, katika domain ya intelijensia na siasa za kimataifa, katika domain ya masuala ya uchumi, katika domain ya masuala ya teknolojia, na ndio maana tunahitaji kuna experts mbalimbali watahitajika pale launching itakapofanyika. Kwa hiyo launching inakuja, zaidi ya 90% imekamilika. Iko live tayari muda mrefu tu, nilikuwa nishashare na ndugu zangu wa karibu. Kwa muda sio mrefu tunafanya launching ya Faru na watu wataona machapisho mbalimbali, watu wataweza kudownload machapisho mbalimbali ya hali ya juu ambayo yamekuwa meant kwa ajili ya serikali, yamekuwa meant kwa ajili ya kuangalia hali ya hali halisi ya katika mawanda mbalimbali ya region yetu nzima ya Afrika kwa ujumla wake. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo ndugu yangu Ismail alikuwa anaisema, na nashukuru ame acknowledge kwa sababu kazi ambayo nimeiweka pale sio ndogo. Kukesha ilikuwa jambo la kawaida tu, na sio kukesha usiku mmoja, unakesha, unaamka, unashinda, unaamka huko unafanya, unaandika tu program code, kwa sababu kwa zaidi ya 90% pengine na 5 na 7 nimefanya mimi. Kwa hiyo muda utakapofika, wana SNS wa Tanzania watajionea, mtajionea Faru, na itakuwa ni sehemu ya kujifunza kama anavyosema Sma, kwa sababu kuna vitu humo nimeweka ni very very modern technology. Kwa hiyo utakapofika muda nadhani tuta launch after kama wiki mbili hivi, one week, watu watajionea wenyewe.
Sawa, basi kila la heri na hongera sana ndugu yangu kwa hilo.
Asante.
Naamini watu wakiiona wataipenda na watajifunza vitu vingi sana. Sawa, basi tuingie kwenye kile ambacho tunacho leo, na leo tunarejea tena kule Ukraine ambapo kuna shambulio kubwa sana limefanywa na Urusi, ambapo mji mkuu wa Ukraine Kiev umekumbwa na moja ya mashambulizi makubwa sana ya anga tangu Urusi ilipoanzisha uvamizi wake kamili mwaka 2022, huku makombora ya masafa marefu na mamia ya drone vikilenga maeneo mbalimbali ya mji huo pamoja na mikoa mingine kadhaa nchini humo. Milipuko ya kwanza ilisikika majira saa 8 usiku kwa saa za Kiev kabla ya mashambulizi kuendelea kwa zaidi ya saa 2. Meya wa Kiev Vitali Klitschko aliwataka wakazi kukimbilia kwenye maeneo ya kujikinga huku mifumo ya ulinzi wa anga ikijaribu kuzuia mashambulizi hayo. Jeshi la anga la Ukraine lilisema Urusi ilirusha makombora 74 ya ballistic na cruise pamoja na drone 496 katika operesheni hiyo ambayo imeelezwa kuwa kubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa dhidi ya mji mkuu huo tangu vita vianze. Kwa mujibu wa huduma ya dharura ya Ukraine, watu wasiopungua 17 wamefariki dunia huku wengi wakijeruhiwa. Zaidi ya maeneo 30 yameharibiwa yakiwemo majengo ya makazi, vituo vya huduma za dharura na miundombinu mingine ya kiraia. Katika wilaya ya Darnytskyi, sehemu ya jengo la ghorofa 9 lilibomoka kabisa baada ya kupigwa, huku waokoaji wakiendelea kutafuta manusura chini ya vifusi. Ambulance 9 pia ziliharibiwa baada ya kituo cha huduma za dharura kushambuliwa. Moto ulizuka katika majengo kadhaa ya makazi, huku baadhi ya watu wakinaswa ndani ya nyumba zilizoporomoka kabla ya kuokolewa na vikosi vya zimamoto na uokoaji.
Kwa upande wake, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema mashambulizi hayo yalilenga miundombinu ya kijeshi pekee, ikidai kuwa yalikuwa ni jibu la mashambulizi ya drone ambayo Ukraine imekuwa ikifanya ndani ya ardhi ya Urusi katika wiki za hivi karibuni. Moscow ilisema ilitumia silaha za kisasa za masafa marefu kulenga viwanda vinavyozalisha vifaa vya kijeshi, mifumo ya kuelekeza drone na makombora, vifaa vya vita vya kielektroniki, maghala, vipuri vya drone, bohari za mafuta pamoja na miundombinu ya nishati inayodaiwa kusaidia uzalishaji wa silaha. Maeneo mengine yaliyotajwa kulengwa ni viwanda vya ndege vya kijeshi na miundombinu ya kijeshi katika mikoa ya Dnipro, Petrovski, Poltava, Cherkasy na Chernihiv. Urusi ilisisitiza kuwa itaendelea kufanya kile ilichokiita mashambulizi ya kimfumo na endelevu dhidi ya vituo vya kijeshi, viwanda vya silaha, makao ya amri na maeneo ya kufanya maamuzi ya kijeshi kama kulipiza mashambulizi ya Ukraine dhidi ya maeneo ya Urusi. Kwa upande mwingine, Ukraine ilikanusha madai hayo na kusema mashambulizi hayo yalilenga kwa kiwango kikubwa maeneo ya kiraia. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine, Andriy Sybiha, alisema Kiev ilikuwa ikitumia haki yake ya kujilinda chini ya kifungu cha 51 cha mkataba wa Umoja Mataifa, huku akiitaka Marekani na washirika wengine kuongeza haraka mifumo ya ulinzi wa anga hususan makombora ya Patriot. Naye Rais Volodymyr Zelensky pia aliiomba Washington kutoa kibali cha Ukraine kwa Ukraine kuzalisha makombora ya Patriot ndani ya nchi, akieleza kuwa ulinzi wa anga umekuwa hitaji la dharura kufuatia ongezeko la mashambulizi ya Urusi. Mashambulizi hayo yanakuja wakati pande zote mbili zimeongeza matumizi ya drones za masafa marefu. Katika wiki za hivi karibuni, Ukraine imefanya mashambulizi kadhaa ndani ya Urusi yaliyolenga maghala ya mafuta na miundombinu ya kijeshi, huku Moscow ikiyataja kuwa ni mashambulizi ya kigaidi dhidi ya raia. Wakati huo huo, utafiti mpya wa kituo cha tafiti za kimkakati na kimataifa CSIS umeonyesha kuwa vita hivyo vinaendelea kuwa na gharama kubwa kwa pande zote mbili. Utafiti huu unakadiria kuwa Urusi imepoteza takriban wanajeshi milioni 1.4 waliouawa, kujeruhiwa au kutoweka vitani, huku Ukraine ikikadiriwa kuwa na majeruhi kati ya 525,000 hadi 625,000. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, jumla ya majeruhi wa vita hivyo sasa wamezidi milioni 2, kiwango kinachotajwa kuwa miongoni mwa hasara kubwa zaidi kuwahi kurekodiwa katika vita vya kisasa. Sasa ndugu zangu, hali ndio hiyo. Tunaona vita vinazidi kuwa vikali kabisa, matumizi ya drone, makombora ballistic cruise yote yakitumika. Tuanze na Ali, mtazamo wako ni upi hadi sasa tulipofikia? Unajua vita vya Israel ama hali inayoendelea kule Middle East, masuala ya Hormuz, Lebanon, peace deals na vitu vingine vinatufanya tusahau Ukraine kwa sasa, kitu ambacho hata Zelensky mwenyewe alisema, lakini hali kule bado ni tete kweli kweli katika vita hivi ambavyo vimekuwa vimechukua muda mrefu sasa.
Niliongea hapa nikasema kwamba kwa siku za hivi karibuni tunaona Ukraine wamebadilisha mbinu zao, na kama Urusi asipokuwa makini, basi maumivu ambayo anayapata yangekuwa yana madhara sana kwake, na tayari yalishaonyesha madhara sana. Ukraine tofauti na Urusi, kuna namna fulani Ukraine wamekuwa wao hao, kuna kanuni zile ama tunasema rules of engagement, kuna muda walikuwa wanazikengeuka. Nasema hivyo kwa nini? Liko basi ambalo la raia lilishambuliwa, huo ni uhalifu ambao tunajua ni kama unakuwa ugaidi. Sasa tunajua vita, piganeni, lengeni maeneo ambayo yanahusika na vita, yasilengwe maeneo ya kiraia. Vivyo hivyo, nikiwa nasema hivyo watu wanaweza kujiuliza, kwa sababu hatujaona Urusi pia akilenga sehemu za kiraia, watu wakumbuke hilo. Na pia tulijionea kwamba Ukraine kuna muda alikuwa analenga majenerali wa Urusi, analenga watu nyeti kabisa, hata rais mwenyewe Putin palishawahi kufanyika assassination attempt kwake. Ni lini tulisikia tangu hivi vita vimeanza imefanyika assassination attempt ama jaribio la mauaji la bwana Zelensky? Hamna. Je, Urusi wanashindwa kufanya hivyo? Hamna.
Je, Urusi wamekuwa wanafanya tu hizi preemptive strikes na strikes za kawaida. Je, wanashindwa kufanya doctrine kama ya Israel ya kufanya decapitation strikes? Je, wanashindwa kufanya hivyo? Kwamba ina maana unavyoongelea vyombo vya kijasusi bora duniani, ukaongelea Mossad, ukaongelea CIA, ukaongelea MI6, ina maana FSB wamekuwa hawana makali kiasi hicho, kiasi cha kushindwa kujua kuwa na intelijensia ya viongozi nyeti wa Urusi wa Ukraine wanapokuwa wanapatikana kwa muda fulani, basi hao watakuwa sio hawana ile hadhi ambayo KGB ilikuwa inaogopeka nayo, ambayo FSB wamefanyaje, wameirithi. Na kwa logic tu ya kawaida kwa nchi kama Ukraine si ngumu kwa Urusi kublend in, yani kuingiza ujasusi wake pale na kuweka sleepers wake wa kutosha, pengine mpaka ndani ya jeshi, mpaka ndani ya serikali. Lakini unaona approach ambayo wamekuwa wanaitumia Russia ni tofauti. Nikasema kama wasipokuwa makini, madhara ambayo yanaweza yakawakuta yanaweza yakawa ni makubwa na yalishaonekana. Angalia leo mafuta, namna Ukraine alivyoshambulia miundombinu ya mafuta ya Urusi, ameidhuru pakubwa, hasa ya mafuta ghafi ambayo ingeweza kuja ikatusaidia Waafrika huku na mataifa mbalimbali ya Afrika, lakini Ukraine aliweza kufanyaje? Kushambulia lengo amzuie Urusi asiweze kufanyaje, kufaidika na hivyo. Ameshindwa tu kumuathiri Urusi kwenye mafuta ghafi yale ambayo yamechakatwa, kwa sababu maeneo ambayo mafuta yale yanapatikana, visima vilipo ni mbali, huwa ni katika ule mkoa wa Murmansk, karibu kabisa na Arctic. Huko ndio mafuta mengi yanapatikana, huko ni mbali sana na ilipo Ukraine. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona haya madhara. Tunaona mashambulizi ya drone ambayo Ukraine amekuwa anafanya siku za hivi karibuni. Ukraine wamewekeza sana kwenye drone na ni jambo jema kwao, jambo jema kwa taifa lolote. Huo una some kind of deterrence, huo una uwezo wote wa kujibu adui yako anapokushambulia. Deterrence ndio imefanya Marekani leo wanakaa mezani na Iran kwa sababu wanajua hawa wana uwezo wa kujibu, wa Iran wana uwezo wa kutushambulia pale ambapo tutafanyaje, tutawashambulia. Sasa kwa Ukraine imekuwa ni vizuri sana wao drones wamekuwa na uwezo wa kutengeneza drones zao. Tunaona drones ambazo zimekuwa zina madhara makubwa sana kwa Mrusi, kwa sababu in modern warfare, katika vita vya kisasa, drone imekuwa ni silaha ambayo ni silaha ama ni nyenzo muhimu sana ya kivita na yenye ufanisi mkubwa wa kuleta matokeo makubwa kwa bei rahisi zaidi na kwa kasi kubwa zaidi, kwa ufanisi mkubwa zaidi ambao zamani tungetegemea yatumike makombora ya gharama kubwa pengine ili kuweza kutupatia matokeo kama hayo. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo drone imeweza kubadilika. Lakini drone pia sio tu kwenye kusababisha labda kwenda kulipuka, inaweza ikatumika kwenye intelijensia na zimekuwa ni chombo cha muhimu sana cha intelijensia, na ni ngumu kama ambavyo tumekuwa tunasema kuzingamua na mifumo ya kawaida ya rada kwa namna ambavyo zinaweza zikafanyaje zikaweza zikaenda katika kimo ambacho rada ni ngumu kuona, ama wakienda mbali Ukraine wakija na teknolojia kama hizo ambazo tunaona za hizi drone ambazo zinatumia optic fiber transmission badala ya radio transmission. Optic fiber transmission zote tunafahamu fiber zina uwezo wa kufasirisha ama kutuma taarifa ndani yake zile signal kwa mamia maelfu ya kilomita. Ndio maana zinatumika kwetu huku kutuma internet na hauoni jamming, ziko very reliable. Ndio maana internet inapita chini ya bahari maelfu ya kilomita pasina shaka yoyote, pasina wasiwasi wote. Kwa hiyo same principle, kanuni hiyo hiyo ndio inatumika pia na hizo drone kwa ajili ya transmission, kwa sababu kinachopita pale sio mawimbi ya redio ambayo yangeweza yakawa yanakuwa yanaathiriwa na jamming. Ndio maana inakuwa ngumu kwake, inakuwa ngumu drone ambazo zinatumia optic fiber kudhibitika. Ndio tunavyoona kinachotokea huko pia nchini Israel. Kwa hiyo sasa kanuni hizi ambazo wamekuwa wanatumia Ukraine, ambao bila shaka ni kwa sapoti kubwa ya nchi za Magharibi, kwa sababu leo tunamuona Iran anatengeneza drone, leo tunamuona labda nchi kama Iran anatengeneza makombora, Ukraine anatengeneza drone. Kuna parts huwa zinahitajika mule Vitu vidogo vidogo vinavyohitajika vya kielektroniki kama vile sensa mbalimbali. Kuna flight controllers huwa zinahitajika kwenye makombora, kwenye drone. Hivyo vitu sio kama Urusi anavitengeneza, sio kama Iran anavitengeneza, sio kama labda Ukraine anavitengeneza. Lazima uvipate nje. Unavipata wapi? Kwa hiyo lazima Ukraine ana msaada mkubwa kutokea nje, na hilo tunalifahamu. EU wote wanatoa pesa, na hivi viwanda inasemekana mpaka kuna baadhi ya vitu vinatengenezwa, kuna viwanda viko nje, wana outsource special kwa ajili ya kumfeed Ukraine aweze kuzalisha hizi silaha. Ndio maana kuna muda umeona Warusi wamekuwa wanatishia, na ndio maana sasa unaona Ukraine amekuwa anasababisha hayo madhara. Maana yake leo tunaongea Ukraine ambayo ana uwezo wa kushambulia pengine Moscow na miji mingine. Kumbuka St. Petersburg ilishambuliwa ndani kabisa ya nchi ya Urusi. Hii maana yake ni kwamba vita sasa havipo tu kwenye front lines kule, yani kwenye front line ni kule sehemu kwenye uwanja wa kivita kule mbele ambako vita vinapigana mashariki mwa Ukraine. Vita sasa vimehamia, Ukraine ana uwezo wa kushambulia shabaha mpaka ndani kabisa mwa nchi ya Urusi, kutumia drone, kwa kutumia counter sabotage ama counter intelligence operations mbalimbali za kuweza kupenya ndani ya Urusi. Na ndio maana nikasema kwa namna moja KFSB wanakuwa tested kwa kiasi kikubwa, wanajaribiwa kwa kiasi kikubwa na Ukraine, kwa sababu hata kufanya hayo mashambulizi ya ufasaha, hayo ni mashambulizi ya ufasaha, kuweza kujua nini kinapatikana wapi wakati fulani na tunashambulia vipi, kuweza kupiga shabaha zote hizo inahitajika intelijensia ya hali ya juu. Lakini tunachokiona kimetokea kusema vifo 11 kama ripoti yako ya mwanzo ambao umetusemea, hata kupata vifo 20 kwa scale kama hiyo ya shambulizi, maana yake hilo shambulizi linaanguka katika kile ambacho tunakiita kama precision strikes, mashambulizi ya ufasaha mkubwa, na wala hausemi labda ni mashambulizi, hausifu mifumo ya ulinzi, kwa sababu ukiangalia shabaha lazima Warusi watakuwa wamepiga shabaha. Mara zote ambapo wanashambulia tumekuwa tunaona wakipiga shabaha zao kwa kiasi kikubwa. Sasa nini kinachofanya tusione casualties kubwa? Ni kwa sababu aina silaha zinazotumika ni silaha ambazo ni precision guided, na precision guided huwa ni silaha ambazo ni ghali sana, tofauti na standing munition, kwa sababu precision guided munitions either ziwe zinazotokea kwenye ndege kama standoff munition ama ziwe ni makombora ya kutokea mbali kwenda kushambulia kama hayo tunaona zimetumika cruise missile ambazo zimeenda kushambulia ndani ya nchi ya Ukraine. Drone ambazo zinatoka zinajua zipige wapi, katika nini, kwa wakati gani. Hiyo ndio maana ya precision strike. Hata kwa makombora ni hivyo hivyo, maana ni hiyo hiyo. Sasa hizi silaha mpaka kuweza kutoka huko zinaenda, kwanza ni silaha za gharama, kwa sababu they are smart, zinajua, zina akili, zinaongozwa, zina mifumo ya uongozaji, iwe ni GPS, iwe ni inertial, lakini zina mifumo ambayo ni ya uongozaji, tofauti na zile silaha ambazo tunasema ni damu. Urusi wanayo masilaha ya hiyo na zile ambazo tunajua mafab 3000, FAB 2500, yani FAB yenye kilo yenye tani 2.5, FAB 3000 maana yake ni FAB yenye kilo 3000, tani 3. Hayo ni mabomu ambayo wamearithigi zamani. Kwanza elewa neno bomu, alafu ni bomu ambalo linaweza Urusi akalidondosha. Wanayo mengi sana, wanaweza wakashambulia hata usiku kucha, siku 7 za wiki, na wasiishiwe inventory ambayo wanayo, lakini hata kuyazalisha ni kwa gharama ndogo, na pia wameyaweza kuyadesign, wanawekea kitu ambayo inaita UMPK kit ambayo inaweza ikafanya vile vile yaendesha baha yake na yakaipiga kwa ufanisi. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hawa Urusi wame casualties ndogo tunazoziona ni kwa sababu ya approach ambayo wanaitumia, kwamba wale ni ndugu zao, tofauti na Israel na Waarabu. Labda Israel Waarabu wanachukulia wanyama, kwa hiyo watatumia hizo standing munition. Ndio maana anapenda sana adui ambaye hawezi kuwa na uwezo wote wa kujilinda, yani usiwe na anga, yani anga yako iwe wazi, total air superiority ambayo haijakuwa achieved Iran, kama ambavyo wanaingia Syria, kama ambavyo wanaingia Iraq, wanajiingilia kama wanavyotaka, Wanadondosha tu yale mabomu yao. Kama Gaza ulikuwa unaona yale mabomu linadondoshwa, lile halina akili yoyote kusema labda ni bomu ambalo linadondoshwa, ila lina tunaita ile JDAM, lina uwezo wa kwenda mpaka pale kwenye shabaha yake, lakini hamna engine yoyote inayoliongoza wala mfumo wowote wa propulsion unaoliongoza, inategemea tu gravity ama hii nguvu ya kawaida ya kani. Kwa hiyo hiki tunachokiona, kuona watu 20, watu wangapi kwa scale kubwa kama hiyo ambayo tunajisifia, maana yake hiyo ni precision guided munition. Na tunasema kwamba sifa ya precision guided munition nyingine zinaweza zikapigwa na huwa zinalenga, zinaharibu pale ambako zinatakiwa kuharibu, huku majengo ya pembeni ama sehemu nyingine zikiwa hazijafanyaje, hazijaguswa. Hizo ndio precision guided nini munition. Kwa hiyo hiki tunachokiona kimetokea kwa Ukraine ni kwamba nadhani Urusi wanajaribu kurudisha control ya kivita ambayo inaonekana inapotea kwao, na kushape narrative, kwa sababu hali ilivyokuwa inaonyesha ni kwamba Ukraine amekuwa anafanikiwa kumsababishia madhara Urusi, na Urusi kushindwa kuzuia drone za Ukraine, kushindwa kuzuia madhara ya Ukraine kwake imekuwa inamletea sifa mbaya na inamletea madhara makubwa. Naomba niweke nukta hapo.
Sawa sawa. Asante sana Bwana Ali. Well, Sma, kwako pia mtazamo wa jumla kwa kile ambacho tumefikia ama vita vimefikia hapo na yajayo, namna ambavyo nahisi haya mambo yatafikia vipi, kwa sababu nimemwona Zelensky akiendelea na harakati zake za kutafuta misaada na sasa hivi ameomba ombi kubwa sana, amewaomba Wamarekani wampe idhini ya kuweza kufanya uzalishaji wa Patriot mwenyewe pale katika nchi yake. Sasa uwezo bila shaka anao, lakini ombi hilo nadhani sio ombi rahisi, lakini pia Trump amekuwa hana interest sana na hivi vita sasa hivi.
Sidhani kama ana capability ya kuzalisha Patriot missiles. It's a very complicated missile ya kwanza. Ya pili, there is no way nitaona kwamba Marekani atamruhusu Ukraine azalishe Patriot missile kwa sababu Ukraine is very corrupt. Ni nchi ambayo ina ufisadi wa hali ya juu sana. Report kila kukicha zinatoka kuhusiana na corruption ya Ukraine. Kwa hiyo itakuwa ni sawasawa na kutoa siri zake za direct za Patriot missile. Kwa hiyo kwenye swala hilo sioni, lakini tangia lini Zelensky akaacha kuomba? Huwa anaomba kila ambacho anaamini anaweza akaomba. Hiyo ya kwanza. Ya pili, kuna usemi kwenye combat, wataalamu wa vita wanakuambia never bring a knife to a guns fight, usije na kisu kwenye vita vya bunduki, yaani utakuwa kitakachofuatia ni majanga. Na ndio hicho ambacho anakifanya Urusi. Urusi kwenye kupigana kwenye conventional war ambazo zinafuata misingi ya vita yuko vizuri na anazidi kushinda, na ukiangalia kwenye front line anazidi kutafuna maeneo slow but sure, taratibu ni war of attrition. Watu huenda pia hawajui, washazoea shock and awe au blitzkrieg ambayo ni gains za haraka za muda mfupi, lakini Urusi ni master wa war of attrition ambaye anaenda taratibu, anatafuna, anapunguza casualty pande zote mbili, kwa sababu several times Putin ashasema kwamba at the end of the day baada ya hivi vita tutakaa tu na wa Ukraine, ni ndugu zetu, ni wenzetu. Kwa hiyo hiyo ya kwanza, lakini anapigana na kisu kwenye vita vya bunduki kwa sababu nadhani kile kipindi cha mwisho mwisho ni almost mwaka au cha mwisho mwisho kuongelea hivi vita, nilisema kwamba kwenye vita, kwenye battlefield ya kawaida Ukraine ameshindwa, hana advantage. Kila siku Urusi anazidi kutafuna maeneo, amekamatia sasa hivi zaidi ya asilimia 20 mpaka 25 ya maeneo ya Ukraine yako chini ya Urusi, na sidhani kama yatarudi regardless of maongezi ambayo yatakuja. Lakini Ukraine amebadilisha mbinu za vita, anacheza mchezo mchafu. He does not play by the rules. Ni sawasawa kwenye boxing inajulikana kwamba huruhusiwi kupiga chini ya mkanda. Sasa yeye anapiga kwenye mbupu huku, anapiga kwenye magoti, anajumlisha mateke. Yani sasa hivi he's not playing by the rules. Mfano kama basi hiyo ya watoto, maeneo mengine ya nani, lakini anapiga katika facilities ambazo sio za kijeshi Na zinamsababishia maumivu makubwa sana Mrusi. Mrusi sasa hivi taarifa ambazo zipo ni kwamba anafikiria kwamba mafuta kwa Muhindi na sehemu zingine. Fikiria Mrusi ambaye ni mzalishaji wa mafuta, lakini yuko kwenye hatihati ya kuzalisha ya kuomba mafuta kwa sababu sehemu zake za mafuta zinashambuliwa sana na Ukraine. Ukraine anajua kwamba 50% ya uchumi wa Mrusi unatokana na mafuta. Kwa hiyo amekuwa na deal specifically na maeneo ya mafuta, kitu ambacho sio military targets, lakini anacheza mchezo mchafu. Kwa hiyo at the end of the day, ukishinda umeshinda tu, watu wataangalia umepiga chini ya mkanda, umetumia goti, umetumia nini, aliyeshindwa akashindwa tu. Kwa hiyo nadhani kuna hatari kubwa sana, either Mrusi aamue kwamba kuna kwenye intelligence wanasema taking off the white gloves, kutoa gloves nyeupe zile na yaanze kucheza mchezo mchafu, au akiamua kucheza hivi ni then anajua maumivu ambayo atakutana nayo, na hii inamkosti sana Mrusi, kwa sababu ndani ya Urusi kuna hardliners ambao wamekuwa kwa muda mrefu sana wanamlaumu Putin kwamba anacheza shere, kwamba hayuko serious na hivi vita, kwamba anawalealea sana Ukraine, na ndo hayo matokeo yake ambayo tunaona. Na hata ukizingatia, unajua kuna heshima fulani hata kwenye World Cup kuna kipindi ambako kulikuwa kuna ceasefire katika baadhi ya sikukuu kwa sababu ya kuheshimu pande zote, kwa sababu ya kuheshimu ile uzito wa ile sikukuu. Kwa hiyo juzi kulivyokuwa kuna forum ya Putin iliyofanyika, Ukraine alishambulia, yani yote kumtia dosari Mrusi, na Mrusi amekuwa anasema kwamba anasaidiwa na NATO na Marekani. Ukraine hawezi akafanya anachokifanya bila NATO na Marekani. Na taarifa ambazo zipo actually kuna kama watu wanakumbuka, kulikuwa kuna exchange wa yule basketball player wa Marekani ambaye alikamatwa na madawa ya kulevya bangi, wakabadilishana na mfungwa mmoja wa Kirusi. Yule mfungwa anaitwa Victor Bout, ambaye ni wanamuita Merchant of Death, au ni mtu ambaye alikuwa anauza silaha. Sasa juzi kwenye interview alikuwa anafanyiwa, akasema kuna njia mbili za kumaliza hivi vita. Kuna njia ya Trump kumaliza hivi vita kwa ahadi ambayo aliitoa Alaska walivyokutana kati ya Putin na Trump Alaska. Kuna ahadi ambazo alizitoa Trump kwa Urusi kwamba atamaliza hivi vita na ni kwa sababu yeye ndo anayemsupport. Tunajua intelligence, reconnaissance, surveillance yote inatoka kwa Western media. Ukraine hana hizo. Victor anasema kwamba Ukraine anategemea Starlink kwa mashambulizi yake yote, guidance, reconnaissance pamoja na kufanya mashambulizi yote anatumia Starlink kwa ajili ya mawasiliano, ambayo at the end of the day ni Marekani. Lakini Ukraine amekuja na mbinu ambayo anacheza mchezo mchafu na inamuumiza Mrusi. Kwa hiyo sijui wala sioni Urusi akiweza kusustain muda mrefu hivi. Unajua kadri vita ndio tulikuwa tangia mwanzo tulikuwa tunasema kwamba hakuna silaha wonder weapon. Ipe miezi 6 ndani ya battlefield, upande wa pili wataikuja na countermeasures. Nimetoka kusoma taarifa kwamba EU wameamua ku retire Storm Shadow, ikiwepo Uingereza, kwa sababu ya experience waliokutana nayo Ukraine, kwamba mwanzo ilikuwa na madhara, lakini Urusi wameweza kucount kuja na countermeasure, wameisoma sasa hivi wanaitungua kirahisi Storm Shadow. Kwa hiyo wameamua kuiretire, lakini kuna vitu kama ATACMS na zingineo. Mwanzo wa vita kulikuwa kuna Bayraktar ambazo za Mturuki zilikuwa very effective, lakini at the end of the day sasa hivi haziko kabisa kwenye game. Kulikuwa kuna drones ambazo zimetumika, kulikuwa kuna vifaru ambavyo vimetumika. Hakunaga wonder weapon. Kwa hiyo utakuja na weapon fulani, baada ya miezi 6 or less, upande wa pili watakuja na mfano Shahid drones. Sasa hivi Ukraine ameshakuja na countermeasures za kutungua Shahid drones. Imemchukua muda, lakini at least amekuja amedevelop hizo. Urusi wametoa drones za Shahid ambazo zinatumia jolt jet propulsion, sio turboprop. Kwa hiyo na wao sasa ambazo ziko much more faster wamekuja na mbadala wake. Tunafahamu Israeli sasa hivi kwenye Iron Dome yake ameincorporate laser ambayo itaanza kutumika kwa sababu ya kucounter baadhi ya mashambulizi ambayo yanatoka kwa maadui wake, iwe ni Hezbollah, iwe ni Iran, Houthi au wengineo. Kwa hiyo kwenye vita huwa kuna Lakini ukiacha kwenye vifaa vile huwa kuna mbinu. Kwa hiyo utakuja na mbinu fulani ambayo itakuwa effective, lakini upande wa pili wana watu ambao ni ma-strategist, ambao ni wataalamu. Lazima watatafuta vulnerability, watatafuta njia ya kuicounter, watatafuta njia ya kuidefeat. Kwa hiyo Ukraine amekuja na mbinu ambayo sasa hivi ni mchezo mchafu, ni kuumiza maeneo ambayo yanamuumiza Mrusi. Na Mrusi cannot take this. Because at the end of the day, the biggest country, the largest country in the world, nchi ambayo ni kubwa zaidi ni Urusi. Huwezi ukailinda. Kwa hiyo maumivu yatakuwa ni makubwa sana, na nadhani Ukraine sasa hivi kwenye haya mashambulizi yeye amekuwa anasababisha madhara makubwa sana. Na hizi anachokifanya Mrusi sasa hivi kama hii shambulio aliyofanya ni retaliatory, ambayo ni kuna reactive na proactive. Sasa hivi anakuwa reactive, ndiyo inasababisha madhara, lakini nimesema kwenye drone warfare namba 1 ni Mrusi sasa hivi, namba 2 ni Ukraine, namba 3 ni Iran, namba 4 ni Mchina na namba 5 ni Marekani. Kwa hiyo Ukraine yuko very effective kwenye drone warfare kiasi kwamba sasa hivi yeye ndo anawauzia au anaitumia kama leverage kwa nchi za Ulaya na nchi za Marekani kwamba sisi tuna information hii, tuna know how hii. Kwa hiyo mkiitaka hii, kuna vitu ambavyo inabidi mtupe. Imekuwa ni leverage kwake kwa sababu he's very good kwenye hicho, na anakutana na watu ambao ni wabobezi, watu kama kina Lancet na drones zingine ambazo ziko very effective hivi. Kwa hiyo Mrusi ana Victor Bout anasema tuna options actually kwamba ndani ya Urusi ngazi za juu wako kwenye kufikiria kitu ambacho kinaitwa decapitation strike, na ninaamini mtu pekee ambaye anazuia decapitation strike ni Mrusi. Ni Putin. Putin amekuwa very soft na tunafahamu, yani ukienda tangia speech yake ambayo ilikuwa very iconic kwenye Munich Security Council 2007, alipiga bonge moja ya speech akaongelea all the way back kuanzia kina Gorbachev walivyomwahidi not an inch kwamba hawatosogea, lakini expansion ya NATO imekuwa ikienda ikienda phases phases phases, na hiyo ni moja ya sababu ambayo ilitrigger hivi vita, ni kwamba Ukraine walikuwa wamepitisha kwenye mswada wao kwamba wanataka kujiunga NATO, lakini pia kulikuwa kuna labs ambazo nakumbuka niliziongelea hizi labs mwaka wa kwanza kabisa mwanzo wa hivi vita, na imekuja kuwa imethibitishwa fuse, tunaenda kwa muda. Tulsi Gabbard ambayo ndo Director of National Intelligence wa Marekani na mtu ambaye hajui cheo hicho, CIA, NSA, FBI, Marshals na wengine wote wako chini yake yeye, National Director for Intelligence wako chini ya Tulsi Gabbard. Amejiuzulu, lakini kabla ya kujiuzulu amedeclassify, ameweka wazi kwamba Marekani ni kweli walikuwa wana fund biological labs, laboratory au maabara za kibiolojia ambazo zinatengeneza silaha za kibiolojia, na hizi tuliongelea tangia mwanzo. Nakumbuka nilikava mwanzo, lakini kipindi kile watu ilikuwa ni ngumu kuelewa. Kwa hiyo lazima tuelewe kwamba Mrusi ana options kama atataka kutumia manati kwenye vita vya upanga au anataka kutumia upanga kwenye vita vya bunduki, then Mrusi atamsababishia madhara makubwa sana, na sioni hicho kitu Mrusi akikientertain kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo let's wait and see, lakini nadhani tunaweza tukaona shift kubwa kwenye jinsi ambavyo Urusi atapigana kuanzia sasa hivi, na huenda kukawa kuna mashambulizi ambayo yako very effective. Unajua, kuwa na capability ni kitu kimoja, naamini capability hiyo Urusi anayo, lakini kuna wanajeshi ambao kazi yao ni kutekeleza, wanajeshi, wana intelijensia, kutekeleza maelekezo ya kijeshi na ya kiintelijensia, lakini juu yao kuna political leaders ambao ndo wanachaguliwa na watu. Hawa ndo uwaga wanawaongoza hawa wanajeshi na wanaintelijensia na taasisi zingine. Kwa hiyo Putin naamini ndo ambaye amekuwa lenient na anazuia hizi hatua zisichukuliwe. Tunajua kwamba viongozi wengi sana wamekuwa assassinated wa Kirusi na SBU ya Ukraine wengi sana, na juzi Putin katoka kwenda kwenye msiba wa mmoja tu hapa. Kwa hiyo it's either Urusi Abadilishe mbinu zake, la sivyo sasa hivi Ukraine anamuumiza maumivu ambayo they are not sustainable, haiwezi kuvumilika. Kwa hiyo game linavyoenda sasa hivi Ukraine hajali sheria, kama ni kupiga chini ya mkanda, kama ni kupiga kwenye paja, kama ni kutumia kiti. Nadhani watu tunafahamu ile wrestling ile, utashangaa ameingia na kiti kampiga, wengine wamechangia. Huo ndio mchezo ambao upo. Kwa hiyo Urusi he has a choice, lakini muda hauko upande wake.
Sawa sawa. Sasa nataka tumalizie hizi dakika 20 zilizosalia, tuangalie hili swala la mazishi ya Khamenei ambayo maandalizi yanafanyika tarehe 4 anazikwa, na kuna mambo mengi pia ambayo nadhani tungefurahi wana SNS wangefurahi kuyasikia, ambapo tahadhari kwanza ya kiusalama imeongezeka kuelekea mazishi hayo, huku jeshi la taifa hilo likitoa onyo kali kwa Marekani na Israel dhidi ya jaribio lolote la kijeshi wakati wa shughuli hizo za kitaifa. Katika taarifa iliyotolewa leo, kamanda wa makao makuu ya Khatam al-Anbiya Al Abdullah alisema Iran iko tayari kujibu haraka na kwa nguvu tukio lolote litakalohatarisha usalama wa taifa au viongozi wake. Maadui wa Iran, hususan Marekani na utawala wa Kizayuni, wanapaswa kuwa waangalifu wasifanye makosa ya mahesabu. Jeshi letu liko tayari kutoa jibu la kimkakati na la haraka kwa tishio lolote, alisema Abdullahi kupitia vyombo vya habari vya serikali. Onyo hilo linakuja wakati mvutano kati ya Iran na Israel ukiendelea kuwa mkubwa kufuatia vita vya hivi karibuni na kauli kali kutoka pande zote mbili. Sasa kuna hii hapa taarifa pia kwamba mwakilishi wa kiongozi mkuu wa Iran nchini India, Ayatollah Hakim Elahi, amesema mtoto wa Ali Khamenei ama kiongozi mkuu kwa sasa Mojtaba Khamenei huenda asishiriki hadharani katika mazishi ya baba yake kutokana na sababu za kiusalama. Akizungumza katika mahojiano maalumu na India Today kabla ya kuondoka New Delhi kuelekea Tehran, Elahi alisema mamlaka za Iran haziwezi kutoa dhamana ya usalama wake kutokana na mazingira ya sasa ya vitisho. Alisisitiza kuwa uamuzi huo unatokana na tathmini ya usalama pekee, huku Iran ikijiandaa kwa wiki nzima ya shughuli za mazishi chini ya ulinzi mkali. Sasa ratiba ya mazishi iko hivi. Kwa mujibu wa ratiba hiyo, shughuli za mazishi zitaanza Julai 4 mjini Tehran, kwa maana ya Jumamosi, sio, kabla ya kuendelea katika mji mtakatifu wa Qom. Baadaye mwili wa Khamenei utapelekwa Mashhad, mji alikozaliwa, ambako anatarajiwa kuzikwa Julai 9. Serikali ya Iran pia imepanga kufanyika kwa shughuli zingine za maombolezo nchini Iraq. Kutokana na ukubwa wa tukio hilo, vikosi vya usalama vimeongeza ulinzi katika miji yote itakayohusika na shughuli za mazishi. Katika hatua nyingine, mamlaka ya usafiri wa anga imetangaza vikwazo vya muda vya matumizi ya anga juu ya Tehran, Mashhad na miji mingine itakayokuwa mwenyeji wa shughuli za mazishi. Hatua hiyo inalenga kulinda anga la Iran na kuratibu safari za ndege wakati wa shughuli za maombolezo. Sasa waangalizi wa masuala ya usalama wanaeleza kuwa Iran haichukulii mazishi ya Ayatollah Ali Khamenei kama tukio la kawaida la maombolezo, bali kama jaribio muhimu la usalama wa taifa katika kipindi ambacho mvutano wa kikanda bado uko juu. Lakini pia nimeona taarifa ambayo inasema kuwa mazishi haya yanaweza kuchukua ama kuhusisha zaidi ama kati ya watu milioni 15 hadi milioni 20, na hii inakuwa ni mazishi yenye watu wengi zaidi pengine kuwahi kutokea katika sio tu Iran lakini katika mataifa mengi hapa duniani, kwa sababu milioni 15 mpaka 20 hizi ni nchi hizi nchi kubwa kabisa. Imagine the whole country inaingia mtaani ama inashiriki kwa namna hiyo. Lakini kwa hapa Tanzania guys, tumeona waandishi wenzetu wanakwenda kule, Farhan ambaye ni mtangazaji wa Clouds pamoja na Zungu wanakwenda na tayari wako njiani kwenda kuhudhuria mazishi yao, na nimeona post hiyo kupitia kwenye page ya ubalozi wa Iran. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeratibiwa na ubalozi bila shaka wa Iran hapa nchini Tanzania. Tuanze na Ali kwa ufupi tu kwa sababu muda ndio hivyo, tuna dakika kama 15 tu. Unaonaje hali ya usalama itakuwaje katika maombolezo haya ambayo kiukweli yamevutwa, yani tuseme yameahirishwa kwa muda mrefu sana na inaeleweka kwa sababu ya usalama?
Ya, kwanza kabisa Inabidi kugundua kitu kimoja. I mean, kuna kitu umekisema kwamba mazishi haya yatakuwa ni makubwa zaidi. Nikukumbushe tu alivyofariki Ruhollah Khomeini mwaka 1982 kama sikukosea. Yes. Baada ya vita kumalizika 1979, miaka 88, alipofariki ilikuwa 80 na ngapi? 88. I think nimesahau hapo, watu wanaweza kuangalia, lakini mazishi yake yalikuwa ni makubwa sana. Inasema zaidi ya watu milioni 10 walihudhuria hayo mazishi, na kinachokumbukwa kwenye hayo mazishi ni kwamba kinachokumbukwa kwenye hayo mazishi ya Ruhollah Khomeini ni kwamba watu walikuwa wanagombania, yani ile helikopta yenye mwili wa mazishi, ile ndege, watu walikuwa wanagombania jeneza kiasi kwamba mwili ule ile jeneza lilidondoka na watu wakawa wanakata vipande vya sanda. Ni moja matukio makubwa sana kwenye historia. Kwa hiyo Wairani wana hiyo historia pia ya itikadi kali sana kwa viongozi wao. Kwa hiyo sidhani kwamba miaka tunaweza sidhani kama kupita kwa miaka hii tangu alipofariki Ruhollah Khomeini mpaka leo hii 90, ukiangalia 2000, miaka hii kama 30 iliyopita ama 40 tuseme, sidhani kama inaweza ikawa imebadilika sana. Nadhani ndio maana wako sahihi wanaposema kwamba idadi ya sasa hivi itakuwa zaidi ya ile ya kipindi kile, kwamba sasa hivi watakuwa watu zaidi ya milioni 10 mpaka 15, ukizingatia mazingira ambayo amefariki. Ruhollah Khomeini alifariki mazingira ya kawaida ya kibinadamu, na Ayatollah Ali Khamenei amefariki mazingira ambayo sote tunafahamu ni aina gani ya mazingira. Ni mashambulizi ambayo yamefanyika, mashambulizi yaliyofanyika ya Marekani ndio ambayo yamepelekea amefariki, mauaji, yani decapitation. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, kwa taratibu na imani za Irani wa Shia ni kwamba amefariki kama martyr ama unaweza kusema shahid, amekuwa shahid. Kwa hiyo ana hadhi kubwa sana kwamba amefia dini maana yake. Na wao wanaamini Marekani ni adui yao kwa misingi ya kidini, ndio maana wanamuita the great Satan Marekani, na alafu Israel wanamuita the lesser Satan, yani yeye ndio shetani mdogo mdogo. Kwa hiyo unaona sasa ni vita ambavyo I mean, ni mazishi ambayo yatakuwa ni tukio la kiibada kubwa sana kwa raia wa Iran. Kwa hiyo tunategemea kweli idadi itakuwa ni kubwa sana kwa sababu hiyo ni rekodi ya Wairan, lakini la msingi tu wasikubali kuwa distracted, yani wawe makini sana, kwa sababu Mwisraeli hawezi akashindwa kufanya mambo yake, hawezi akashindwa. Yani Mujtaba Khamenei hatakiwi atoke alipo, kwa sababu kama atatoka, wale jamaa wanatumia sasa hivi huo mfumo wa Palantir ambao ni hatari sana wa artificial intelligence. The moment umetoka, kama haijakuona satellite basi zitakuona drone zao. Okay, mkifanya A2AD, yani mkifanya area access denial, kwamba eneo lenu hamna drone itaingia, ma satellite yako na sasa hivi ana accuracy kubwa, inaweza ikaona na ikiona tayari hapo mifumo ya artificial intelligence ina detect na ina lock on. Maana yake ukiingia wapi itajua. Ina uwezo hadi wa kukadiria huyu anapoenda ikakutrack hata miezi mitatu, miezi mitatu au ikakutrack hata wiki nzima. Jamaa wakasubiri tu mmezika vizuri, umesharudi umekaa kwenye banka yako, au wakasubiri wakajua tu huyu huwa ana tabia muda fulani anakaa sehemu fulani anakunywa kahawa. Kwa hiyo wana uwezo wa kupanga operation yao vizuri, wana initiate na kufanya mashambulizi. Hivyo ambavyo wamekuwa wanafanya hivyo kwa muda mrefu, ndio imekuwa aina yao ya operation. Kwa hiyo Mujtaba Khamenei asijiroge kwa namna yoyote sasa hivi, sijui akatoka anaenda kuzika, yaani asijiroge kwa sababu jamaa wanaweza kutrack, naamini bado wana sleepers agent wao wengi Iran, na ni ngumu kutrack watu milioni 15. Wewe hata uwe sijui chombo gani kikubwa cha ulinzi duniani ni ngumu, hasa wanapo, yani the best way ya kuwatrack hao watu kabla hawajaingia kwenye boda, yani huku kwenye mipaka huku, wana best way ya kuzuia ni wanaoingia, lakini sio eti kuingia kutrack watu 15. Nyinyi mna watu wangapi hao au maagent wangapi wa kutrack watu 15? Sio tu hata milioni 5 tu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tena kwa Iran ambayo tayari iko infected.
yani ipo infected, imeathirika na hao mapandikizi, inakuwa ni ngumu zaidi kwao. Kwa hiyo bora kwa taifa kama Marekani wana host, tunaona World Cup na vitu vingine, ni rahisi kwao kwa sababu tayari hawana hayo mapandikizi, ni tayari wana namna nzuri ya mipaka yao ambayo wanaweza ka track na vitu vingine, wana mifumo ya tracking ya makamera na vitu vingine. Kwa hiyo sio vizuri sana, sio salama sana kwa Mojtaba Khamenei kuweza kujitokeza. Nimwache ndugu yangu naye atie mchango wake, atie maoni yake.
Sawa sawa. Well, ndo hivyo Sma, mazishi yanafanyika hatimaye baada ya kuwa yameahirishwa mara kadhaa, lakini concerns za usalama ni kubwa sana.
Yes. Kuna sauti kwa nyuma, sijui ni nani huko.
Okay, tuko sawa.
Yes. Yes. Concern ya security ni kubwa sana, lakini nataka tuiangalie in a symbolic way. Na wanakuambia every action has an equal and opposite reaction. Miwa katika mentorship program zangu wanawaambia sana watu wanapotaka kufanya jambo, jiulize swali, then what? Kisha nini? Nini kinachofuatia baada ya hii? Then uitafakari kwa urefu. Hii ni kwenye ujumla wa maisha. Sasa kumuua Khamenei imekuwa ni blessing in disguise kwa uongozi wa Iran. Imepelekea umma wa Iran umeunganika. Ukiangalia ilivyokuwa kabla ya hivi vita, kulikuwa kuna mpasuko mpasuko, kulikuwa kuna complain, kulikuwa kuna vitu fulani, lakini baada ya imepelekea umma wa Iran umekuwa kitu kimoja, na ni kwa sababu ukifuatilia biography ya huyu bwana nje ya Western media, ni mtu ambaye alikuwa ni muungwana sana, alikuwa ni mstaarabu sana, alikuwa anawajali sana Waafrika na watu weusi, kwa watu ambao hawafahamu. Alikuwa na ushirikiano na viongozi wa Afrika, wameshaenda wamemtembelea, wamesaidiana. Kwa watu ambao hawafahamu, Iran ilitusaidia sisi mafuta wakati tulikuwa tuna shida ya mafuta. Alitumwa Mtanzania Sabodo akaenda kuongea na kiongozi wa Iran ambaye ni Khamenei, na akatupa sisi mkopo wa mafuta. Lakini pia tumekuwa tuna uhusiano mzuri sana kati yetu. South Africa walikuwa wana uhusiano mzuri nao, Mandela na kina Sankara na wengine, kama nitakuwa nimekosea jina naomba mrekebishe, lakini alikuwa na uhusiano mzuri nao na ashai kuja kutembelea Afrika. Na ukiacha hiyo, alikuwa na stamp zile ambazo tunaikaga unapotoka kutuma barua, na hichi watu ambao watu au taswira inayokuwepo kwenye stamp huwa ni ya heshima kubwa sana, iwe ni let's say kama ni mlima, iwe ni jumba, au ikiwa ni mtu ambaye anaheshimika sana. Nani huyu anaitwa Malcolm X alikuwa kwenye stamp na alikuwa anawasapoti sana. Kwenye vita vile, kwenye walivyo take over ubalozi wa Marekani katika mapinduzi, within 2 weeks watu blacks waliokuwepo pale waliruhusiwa kuondoka, akaambia nyinyi hatuna shida na nyinyi, wala nyinyi sio katika watu wenye madhara na sisi. Wakabakiza wale wengine ambao walikaa nao zaidi ya mwaka mzima. Kwa hiyo historia yake sasa, ukirudi katika yeye jinsi alivyokuwa anaishi na Wairani kule na alivyokuwa humble na alivyokuwa anatembelea watu, hivi ni vitu ambavyo huwezi kuvikuta kwenye mainstream media, lakini alikuwa ni mtu ambaye ni muungwana. Kwa hiyo kumuua yule kwa njia ile imepelekea, imegusa hisia za Wairani na imepelekea uadui au mpasuko wote uliokuwepo ndani ya wenyewe kwa wenyewe ukawa diverted kwenda kwa Marekani na Muirani na Muisraeli na nchi zozote za Kiarabu ambazo zimefanikisha na kusababisha madhara kwao. Kwa hiyo ilikuwa ina madhara sana kwao. Lakini kurudi kwenye swala la kiusalama, mimi naipa probability ya 0.001 Mujtaba kujitokeza ya kwanza, au kiongozi yoyote wa juu ambaye aidha wa kijeshi au wa kiintelijensia, sitegemei yoyote kuwepo pale. Huenda kukawa kuna baadhi ya kiongozi wa kisiasa ambao kina Alibafu hawa, labda rais au viongozi ambao tunawaona kwenye negotiations wanapoenda kule, hao ndo tutegemee kwamba huenda wakawepo, lakini wale viongozi ambao Wako kwenye majali ya operations, sitegemei waone, na iwapo watatokea then tutegemee kutakuwa kuna hiyo wanaitwa window of opportunity, kuna fursa na tutegemee kutakuwa kuna shambulizi dhidi yao. Kwa hiyo usalama wa kushambuliwa au kutokushambuliwa itategemea na value ya targets watakao kuwepo pale, watakaoonekana. Kwa hiyo mtu kama Mujtaba simuoni kabisa akiwepo, mkuu wa intelijensia simuoni kabisa akiwepo, mkuu wa kijeshi simuoni kabisa akiwepo, na wengineo, na viongozi wengine kwenye protocol za kijeshi, viongozi wengine watakuwa wako standby. Iwapo kutakuwa kuna provocation yoyote dhidi ya Iran, then watakuwa wako tayari, na tunafahamu kwamba wana mfumo wa mosaic wa uongozi ambao ni decentralized. Kwa hiyo nadhani as we speak kila kiongozi tayari ana orders zake ambazo ziko standby. Ikitokea hili fanya hivi, hata usiposikia amri kutoka kwetu, this is your order as it speak. Kwa hiyo lakini pia kisaikolojia wao wanaonesha pride walionayo kwa viongozi wao. Nadhani kwenye mashambulio haya tumeona kuna baadhi ya Wamarekani au Waisraeli ambao pia wameuawa, lakini hatujaona kupewa ukubwa au tunu kama hii ya maziko. Kama of course huyu ni kiongozi wa juu, lakini kuna wengine pia kule wameuawa, kwa hiyo hatuwaone, lakini hawa inaonyesha kwamba kuuawa kwao is not a big issue, kwamba nitauawa lakini nitakufa kama shahidi, na hiyo ndio itikadi yao. Ali ametoka kuongelea kwamba Khomeini jeneza lilipoanguka watu wakawa wanakata paka sanda yake, na huwa kwenye ile jeneza kuna vitu vinatani wamechukua ile. Kuna mambo ya kiitikadi ambayo sitotaka kuingia, lakini huwa yana umuhimu kwa baadhi ya madhehebu na baadhi ya itikadi za kwenye kidini. Ni sawasawa na sasa hivi watu swala la upako, mtu anaamini yale mafuta yana baraka na yanaweza akambadilishia maisha yake au yanaweza akamsababishia akinga. Same thing. Kwa hiyo kwenye imani pia ni swala la huku wenzetu wako very sensitive na very deep kwenye mambo ya kiitikadi. Kwa hiyo pia hii swala kwenye upande wa kiitikadi lina uzito sana. Kwa hiyo kuhusu swala la mashambulizi au la, itategemea na window of opportunity itakayojitokeza, na sidhani kama Iran watafanya makosa kwenye kupeleka viongozi, kwa sababu the moment wakisha kuona, Ali nadhani hapo ameelezea, wana uwezo wa kukutrack all the way mpaka kule. Sasa hapo inategemea, kuna intelligence na counter intelligence. It depends na upande wenu wa pili kwamba how good you are kwenye kumask hivi vitu na vitu vingine. Kwa hiyo kwenye hilo kama nilivyosema, itategemea na value of targets watakaojitokeza pale, ndio itaamua kuna mashambulizi au hakuna mashambulizi. Na iwapo kutakuwa kuna mashambulizi, then nategemea retaliation itakuwa ni kali sana, kwa sababu itakuwa ni mashambulizi ambayo ni ya kihuni. Huwezi ukatushambulia sisi kwenye msiba kama huu, itakuwa ndo yale yani mmeamua kufanya uhuni. Kwa hiyo nadhani retaliation will be very severe.
Sawa. Kwa hiyo tuishie hapo, lakini kwa dakika chache sana tupeane pole wa Afrika. Naona timu zinapukutika wazee, eh? Na upukutikaji wake ndio huo huo wa wanacheza vizuri, wanaongoza, dakika za mwisho mwisho kuanzia kwenye 70, 80 mambo yanageuka, wanatoka.
Kai, kuwa specific, zote timu tatu usawazishaji imekuja dakika 86, zote tatu, kuwa specific yani kwenye hilo, ambayo sio bahati mbaya, lakini sitotaka kuingia huko, tupeane tu pole, tumepoteza, lakini wote timu zote tatu dakika ya 86 ndo wamechomoa na wakafunga. It's not a coincidence. Law of probability inakwambia there is something. Ingekuwa ni moja ingekuwa law, lakini at the end of the day tupeane pole. Yani inasikitisha, yani Congo tulijua watasababisha upset. Senegal magoli mawili, umeona. Ivory Coast na nao ni magiants wa Kiafrika. Kwa hiyo inasikitisha kwenye hilo, na mimi naomba niishie hapo kwa sababu ndo tunafunga maongezi sio marefu. Ali akishaongea na mimi na jambo kidogo la kumalizia.
Sawa sawa. Ali, kwa ufupi sana.
Ya, imesikitisha kusema za ukweli, tunaangalia mamechi mpaka saa 8 za usiku huko tunachelewa kulala. Umeona, umeenjoy vizuri mpira, labda dakika za mwisho inakuja disappointment na kufanya mpaka unajuta kwa nini tena uzembe wa kijinga, just maturity. Yani vijana wanakosa kuwa matured, wanaleta sijui mambo gani, sijui ndio utoto. Hapo tunaona kabisa kuna muda masenior wanahitajika kwenye timu. Sasa Sadio Mane na yeye kuna muda alikuwa kashatoka, umeona, lakini pia tunaona kabisa yani changamoto tu ni maturity. Hivyo hivyo ilikuwa kwa Ivory Coast, kuna maturity, kuna ukubwa fulani unakosekana, kwa sababu haiwezekani mnatawala vizuri mechi, mnashambulia vizuri, kila kitu mnaongoza nyinyi, mkifika golini mara mnademadema mpati magoli. Umeona? Kwa hiyo nadhani Afrika tumefelishwa na maturity, lakini pia sehemu nyingine pia kuna namna tu sisi wa Afrika itabidi tubaki wa Afrika. Hii michuano ni kama ya kwao na hawataki. Yaani kama nchi za Kiafrika zingepita basi ingekuwa ni mapinduzi. Kwa sababu huwezi ukaniambia mimi ile penalti hata kama ni VAR ilikuwa ni light sana, hapakuwa na haja ya kumuita mwamuzi. Mbona nyingine tunaziona za hivyo wanakausha watu wa VAR na hawamuiti mwamuzi. Wanakausha tu zinapita. Kwa hiyo mimi ile penalti pia sijaikubali, lakini wengine wanasema wana support tu na kusema kwamba kwa sababu wamezidi na wao Senegal. Kwa nini si walikopo wao wanaongoza? Sawa, tuacha wakute hata kama VAR imefanyiwa sijui imefanyiwa manjunga au manini, lakini kusema za ukweli sisi watu weusi tuna changamoto sana. Mungu tu atusaidie, sijui lini tutaweza kufanya mabadiliko na sisi tukafika mbali.
Sawa, sawa. Sma, unasema una jambo?
Yes, na jambo ambalo kwanza nimefarijika sana, lakini pia ni somo kwetu sisi. Ndugu yetu Esco Donald amepewa gari, zawadi ya gari.
Okay.
Yaani ni mtu ambaye anaideserve, yani more than the kudeserve kwa kujitolea kwake na kuwa mstari wa mbele, kutokuwa selfish, consistency yake.
Kabisa.
Kwa hiyo nitoe big up sana kwa mwanangu Esco. Nimefarijika yani kikimoyoni. Napenda watu ambao wanajituma na sunna ya Mwenyezi Mungu huwa siku zote ina favor. Lakini pia kuna somo. Sky, umekuwa na Esco kwa miaka mingapi?
Kuanzia 2018. Kwa hiyo
18. Mimi nakumbuka siku ya kuwa wamekuja yeye na Chris pale nani Dizim, ukakaa nao ukaniambia bana washikaji naongea nao niko kwenye kuanza nao kazi.
Dizim, yeah.
Umeona? Lakini very briefly unamwongeleaje Esco?
Okay, so Esco ni na uwaga namwambia kwamba ana content zake nyingi uwaga ni za kujitesa, yani kuanzia alivyokuwa anafanya Kitaa Changu, akaja kuwa anafanya kuhoji mabaharia, kuna muda akawa anasafiri kwenda Tanga huko kuhoji masuala ya vitu vinavyoendelea, tamaduni zetu, akaenda Mafia. Ni mtu ambaye anafanya content za
Tena ile ulikuwa unaniambia alikuwa anaenda haombi hata nauli ofisini, anajitoa yeye na nauli yake anaenda.
Alikuwa haombi nauli. Esco hajawahi kuwa mtu wa kuniomba kwamba SEO naomba si nifanye hivi, anajiongeza mwenyewe, si alikuwa anapata wapi. Kuna muda Abudu akawa anamsupport na vitu kama hivyo. Sasa lilipokuja hili swala la the umbrella, kwanza angalia namna ambavyo anawahangaikia hawa watu. Yeye hafaidiki chochote. Mtu anachangiwa milioni 11 anamkabidhi zote. Yeye maskini wa Mungu, hata ukiangalia kwenye akaunti yake wakati huo hana hata milioni kwenye akaunti yake, lakini hiyo yote anamkabidhi mtu aliyechangiwa kwa roho moja pasipo kulalamika na kwa upendo mkubwa kabisa. Kwa hiyo ni wazi kwamba watu walikuwa wanaona hilo, na unajua Watanzania walichokuwa wanasisitiza tangu muda mrefu ni kwamba wewe Esco unafanya hivi vitu haupati chochote, sisi ndio tunatakiwa tukuchangie. Unaona? Kwa hiyo kweli nilikuwa naangalia hawa waliompa gari, ni tuwape maua yao, wanaitwa AA Motors
Yes.
kwa sababu hii ni gari, sio wewe Sma unajua magari bwana, hii sio gari rahisi hii, sio bei che hii.
Yes. Kabisa. Hapana, hiyo CX-7 ni gari ambazo bei zake ziko juu ya milioni 30. Umeona eh? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sijaiona ndani kujua trim yake na vitu kama hivyo, lakini ni gari nzuri sana, inatumia teknolojia Skyactiv.
Na nadhani kama sikosei ni ya mwaka 2014 kwa haraka haraka nilivyoiona, lakini ni gari nzuri, umeona?
Okay.
And kwa hiyo kutoa gari ya thamani kama hiyo sio kitu kidogo yani, umeona? Lakini somo ambalo tunatakiwa tujifunze ni kwamba nidhamu inalipa, ustaarabu unalipa, kuwa uvumilivu unalipa. Esco kwa muda ambao mimi namfahamu na wengi wanamuona kwenye mitandao, sisi ambayo tunamjua one on one, very humble guy, very nice guy, umeona eh?
Sana.
Kwa hiyo maua kwake na wengine pia tunajifunza, umeona eh? Tunajifunza. Big up kwake, mimi nimefarijika sana, big up kwake na asante kwa hawa AA Motors. Nadhani na mimi nitawatafuta kwa sababu pia niko kwenye harakati ya kutafuta gari.
Okay. Sawa.
Ile ya kwangu nimeiuza ile, kwa hiyo nataka nichukue
Nyingine.
ile. Nimependa walichokifanya, kwa hiyo nitawatafuta na mimi tuangalie jinsi gani tunavyo tukafanya, ila kwa ufupi tujifunze, alafu tusipangie juhudi zetu lini zitulipe. God's timing is the right timing. Umeona? Angekuwa kama ulivyosema akaweka kibiashara kwamba bana, mimi nikipata kuna 10% au 20% ambayo kiukweli muhusika angekubali kwa sababu kazi kubwa kaifanya yeye, hakuwa anaitegemea wala hakupanga.
Hakuwa anaitegemea hiyo hela ambayo amepata.
Tunafahamu Asma alimpa simu iPhone 17 na yeye, kwa watu wasiojua, content zote anazifanya kwa simu.
Yeah.
Umeona? Na nakumbuka ulimsupport ukampa gimbo, ana gimbo zuri, ana timu yake. Kwa hiyo mafanikio, muda utakaokuja kujibu mafanikio ndo muda sahihi. Kwa hiyo big up sana kwake, big up kwa timu nzima pia ya SNS, umeona eh, behind, na tunashukuru sana kwa AA Motors na watu wengine. Alafu by the way, umeona ile pisi iliyomkabidhi gari, bonge ya pisi yani, si yes, I say hatari sana. Mimi naomba niishie hapa.
Ongea vizuri, ongea vizuri na Esco, ongea vizuri na Esco.
Kabisa inabidi nikae vizuri karibu na Esco I say kwenye hili.
Okay, lakini kitu kingine, shout out sana kwa, unajua, Esco anaonekana mbele, lakini kuna mtu yuko nyuma, Emmanuel Maganga ambaye ndio videographer wake.
Esco nitakutafuta. Naam.
Sometime Bundala huwaga anamsaidia, lakini sasa hivi mara nyingi kwenye content zote huwa yupo Emmanuel Maganga ambaye kiukweli hizo zote unazoziona harakati zote za Esco nyuma yupo yeye.
Naam.
Kwa hiyo shara sana kwake pia. Sasa unajua mavideographer wa sio watu wanaotaka kusemwa, kuonekana, kufanyaje, lakini teamwork, The Umbrella ni timu ambayo inamhusu yeye na amekuwa akifanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo shara sana kwa Ima pia kwa wanapanda mishikaki, wao wanapanda mishikaki hawa kabla sasa hivi wana gari, lakini kwenda kwenye hizo sasa hivi watakuwa wanakula kipupwe tu na Mungu atawapa mengi zaidi ya hayo ambayo wameyapata sasa hivi.
Sasa hivi mwanangu anakula kipupwe. And by the way, unajua wameinspire. Kuna watu nimeona nao wanapita umo umo, wanapitia umo umo pia wengine, lakini tunaweza tukasema mtu ambaye, siseme hakukuwa kuna wengine before, lakini mtu ambaye ameifanya kwa taswira hii na namna hii na ikapata mapokezi haya ni Esco.
Yeah. Kabisa, kabisa.
Yani tuwe black and white, na nimeona wengine pia wamekuwa inspired, pia ni jambo jema
Kama huu mwaka kiukweli, creator bora wa mtandaoni, kama kuna tuzo itatoka, Esco anastahili kwa 100% kwa sababu ameweza kubadilisha maisha ya watu wengi sana.
sana, na nadhani inabidi kuwe kuna behind the scene, kwa sababu kuna story kubwa sana nje ya kamera au watu wanachokiona.
Yeah.
Kuna mfano kama unasema watu wanapanda mishikaki, wanaenda sehemu, umeona, wanakutana na vitu kadhaa. Na kwa kweli pia nitoe shout out kwa washabiki wa Fuse, wa SNS, I say wana love sana. Mi sometimes unakutana na bodaboda na kusimamisha, mimi niko kwenye bodaboda, alafu bodaboda mwingine anasema mwanangu, mimi napenda sana ninachokifanya pale SNS Fuse, nini, naomba nikulipie nauli.
Sana.
Anaambia haiwezekani. Umeona eh? Au unakuta sehemu mtu anataka kushow love. Kwa hiyo washabiki wa SNS ni watu ambao wana love kubwa sana. Na Sky, mimi na wewe mara kadhaa, unakumbuka siku ile Victoria tumekaa chini pale, wamepita washikaji siku ile.
Yeah.
Wamepita wame show love. Hizo huwa tunakutana nazo sana. Kwa hiyo
Love ni kubwa sana.
Love ni kama ulivyosema kwamba hii ni teamwork. Esco is doing amazing, lakini wanakwambia with great help comes great success. Kuna Emma behind the scene, kuna platform ya SNS, kuna watu wengine au wanaotoa pia either michango, hata comment nzuri pia ni mchango. Kwa hiyo ni jedwali likubwa, ni watu wakubwa kwa pamoja tunafanikisha, na hichi ndo huwa nakisema kwamba tukishirikiana sisi aise, tunaweza tukafanya makubwa sana sisi wenyewe kwa wenyewe bila kusubiri msaada wa nje.
Yeah.
Jana naomba tu nimalizie kwa ufupi kabisa. Tulikuwa kwenye mkutano wa TDC, kukawa kuna DJ mkongwe sana anaitwa DJ Saidu.
Yeah.
DJ Saidu alikuwa ni mkongwe, basi watu wakashow love, wakamlipia ada ya mwaka mzima pale pale, aliyetoa 5,000, 10,000, elfu ngapi, na wakatokea wengine wakampa na nauli. Alafu kuna DJ Choka. DJ Choka kama watu wanafahamu, anafanyiwa dialysis, ana matatizo ya nani.
Yeah.
Sisi tulienda mpaka tukamtembelea, watu wakashow love, wakatoa nauli, wakampa na yeye nauli at least imsupport.
Ya figo.
Sasa hii mimi nikiona vitu kama hivyo ndo huwa ninasema tukibadilisha mentality yetu tunaweza tukafanya mengi makubwa sana. Tukibadilisha ile kwamba nasubiri nifanyiwe, nasubiri msaada, nasubiri sijui kitu fulani, sijui mtu fulani anisaidie, sijui serikali yangu, sijui kitu fulani. Tukifanya sisi wenyewe, aise, kuna makubwa mengi sana ambayo tunaweza tukafanya, na mfano ni The Umbrella. Hakuna, sisemi kwa nani, hakuna mkono wowote wa serikali mule ndani, ni watu binafsi binafsi wamejitolea na wamefanikisha.
Yeah.
Sasa imagine tukiwa tunajiwezesha hivyo, ni mangapi ambayo tunaweza tukafanya?
Tafanya makubwa.
Mi naomba ni yes
Sawa, Ali, kama una kuongea pia kwenye hilo tufunge.
Ya, na mi mwenyewe siko mbali na Sma. Naomba tu pia nimpongeze Esco. Sote tunaona hustle zake, tunaona mapambano yake, lakini ni zaidi ya hustle kwa sababu amekuja na kitu ambacho kina impact, sio kwake tu, kina impact kwa jamii nzima. Tunaona, na ndio maana jamii yenyewe kwa sababu ya impact ambayo inapatikana, sababu ya nguvu ambayo Esco kaizalisha, hiyo ndio imepelekea sasa watu wenyewe kama hivyo, unaona huyu anaamua ampe hiki, yule anaamua ampe hiki. Hiyo yote ni funzo pia, ni funzo kwetu namna gani ya kuangalia tunaweza tukafanya vitu ambavyo vinaweza vikaleta mabadiliko katika jamii zetu, mabadiliko chanya kwa kile ambacho Mungu anakuwa amekujalia nacho, kwa ile talanta yako ambayo Mungu anakuwa amekujalia nacho. Wengine huwa wanafanya vitu vya kuwadhuru wengine, wengine huwa wanatumia uwezo wao kuumiza wengine, lakini lazima pawepo na wema, wema ambao wanafanya mema, wema ambao wanatumia vipaji vyao, wanatumia vipawa vyao, wanatumia talanta zao kwa ajili ya kubadilisha wengine na kufanya maisha yawe mazuri ama dunia iwe mahala bora na salama zaidi kuishi kwetu sote.
Maneno mazuri sana kutoka kwa Ali pamoja na DJ Sma. So tufikie, tumalizie kwa katika nukta hiyo. Niseme asante sana guys kwa kuwa pamoja nasi. Sma pamoja na Ali, niwatakie siku njema ndugu zangu.
bana, asante sana na wewe pia.
Asante sana.
Sawa sawa. Asante sana pia mwana SNS ambao umekuwa nasi kwenye GPS. Tukutane tena Ijumaa hapa hapa kuangalia mengine mengi yanayotokea duniani. Frederick Bundala, kwa heri.